Wa Mfariji TV, karibu tena katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu kama unavyoona. Yaani kama dunia ambayo imechakalizwa na dhambi inapendeza kwa jinsi kama mnavyoona hivi, je, mbinguni ni vipi? Leo nakuja kivingine tena. Yesu anasema naja upesi, hakawii. Wakati Elon Musk na washirika wanasema kwamba naja upesi, tunaenda sayari ya Mars, Mungu anasema naja upesi, niwapeleke nyumbani. Mambo haya yanatoka katika kitabu cha Ufunuo kama tulivyotoka katika episode iliyopita. Ufunuo hapa maneno kwamba naja upesi yalikuwa yameandikwa katika makanisa yale saba. Na kanisa hilo linalozungumza ni kanisa la Philadelphia. Naja upesi, shika ulicho nacho. Ni kipi? Kitu ulichokishika ni kipi? Hilo ndio swali. Umeshika nini mkononi? Ili Yesu anapokuja akukute na hicho ulichokishika mkononi, maana anakuja upesi na wala hawezi kukawia. Tusome Ufunuo 3 fungu la 11 pale. Sema naja upesi, shika sana ulichonacho, asije mtu akatwaa taji yako. Narudia, naja upesi, shika sana ulichonacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo kabisa. Nami nitaandika jina langu la Mungu wangu katika jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, jina la Mungu wangu mwenyewe lile jipya. Tunarudi pale anaposema kwamba shika sana ulicho nacho ni kipi? Kanisa la Philadelphia maana yake ni kanisa la upendo. Leo hii tumejaa makanisa yamejaa unafiki, yamejaa uchungu, yamejaa husuda, yamejaa fitina, yamejaa mafundisho ya uongo. Makanisa ambayo yamekuwa pango la wanyang'anyi. Yesu anasema naja upesi, shika sana ulicho nacho. Ni lipi? Kanisa la Philadelphia katika yale makanisa saba ni kanisa ambalo Yesu amelizungumzia maneno, yani maneno kama asali, ni matamu mwanzo mwisho. Lakini Laodikia baba hajapongezwa chochote, anachoambiwa nitakutapika, acha ujinga. Sasa Philadelphia manake kanisa la wapendanao, la wapendwa. Philadelphia, fileo neno manake ni upendo, wapendwa, kanisa la wapendwa hilo. Naja upesi, shika sana ulicho nacho. Sasa nishasikia mara fulani watu wazungumza, shika sana ulicho nacho. Kipi? Mimi nakuuliza wewe mtazamaji, kipi ulichokishika? Yesu aliposema shika sana ulicho nacho, mafungu ya pale mbele anasema umelishika sana lile neno. Nirudie hapo fungu la 10, kwa kuwa umelishika neno la subira yangu. Hili hapo unaloliona kwenye unaloliona hapo mbele ya skrini, hili ndio ulishike hapa ndani ya moyo lituame. Shika neno la Mungu, yani zaidi hata ya mboni ya jicho. Shika neno la Mungu. Usishike wake za watu, usishike watoto wa shule, usionee mfanyakazi katika haki, usishike haki za wafanyakazi, usishike hela za nchi, usishike yasiyotakikana, usiguse kilicho kichafu, usishike mwanaume au mwanamke nje ya ndoa. Shika neno la uzima katika maongozi ya Roho Mtakatifu. Na Yesu atakapokuja anasema, nitaliandika jina lako katika nyumba ya Mungu wangu na kukupatia jina jipya nimeliandika hapa, na lile jiwe zuri nitakupatia. Mtazamaji wa Mfariji TV, mshikilie Yesu na neno lake kwa maongozi ya Roho Mtakatifu, utashinda. Barikiwe, karibu tena wakati mwingine. Asante.